Kwamba maafisa watatu wa polisi wamekamatwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC baada ya kupatikana wakipokea mulungula ama hongo ukipenda katika eneo la Naivasha. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalibu Mbarak na tume hiyo anataka maafisa wa trafiki kupokonywa silaha ili kuwazuia kuwafyatulia risasi maafisa wa EACC wakiwa katika operesheni zao. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mahakama kuwahukumu maafisa wawili wa DCI waliopatikana na hatia ya kupokea hongo kama hii ya leo, kufichua kwa ama kuficha ushahidi na kuwazuia maafisa wa EACC kufanya uchunguzi wao. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Tulia. Tulia. Sawa.
Ilikuwa mguuni ponye kwa maafisa hao watatu Koplo James Njeru, Dickson Njagi na James Mwai waliokuwa wanahudumu katika makutano ya Mai Mahiu barabara ya Moi South mjini Naivasha walipopatikana peupe na maafisa wa EACC na kile wanasema ni kupokea hongo baada ya kuchunguzwa kwa muda. Polisi mmoja hata hivyo alitoroka baada ya kuwafyatulia maafisa hao wa EACC risasi.
One policeman managed to escape. He was armed and he tried to fire at our officers. Fortunately, there were no injuries, but he managed to escape.
Watatu hao walisindikizwa hadi afisi za EACC Nairobi kabla ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani wakisubiri kufunguliwa mashtaka.
It's too early to say what we are going to charge them for because we have to analyze the evidence, we have to check what is the position, and then from there, basically, normally you charge them for taking bribes, you charge them for obstructing EACC officers doing their work, and for that one policeman who shot and disappeared, of course, he will be charged for threatening the life of EACC staff in the course of their work.
Twalib sasa anataka polisi walioko katika vituo vya trafiki kupokonywa silaha.
Traffic policemen and policewomen should never be armed unless it is extremely necessary for their own safety. So all this issue of major highway having policemen who are armed is meant to scare EACC officers, but we shall continue with our operations.
Hapo jana, Makachero Koplo Julius Onyango Oguma na Constable Charles Macharia Wanjiru walihukumiwa kifungo cha miaka 5 na 1 mtawalia au kulipa faini ya shilingi milioni 1.9 na laki 4 baada ya kupatikana na kosa sawia. Ruth Sarmwei, NTV.